Kuna mkurugenzi wa wilaya hapa. Yuko wapi mkurugenzi wa wilaya? Kwa sababu watendaji wa kata na wanani wanatumwa na mkurugenzi wa wilaya. Njoo hapa mkurugenzi wa wilaya. Njoo hapa mkurugenzi wa wilaya ueleze kwa nini unawatoza tena hawa watu. Mpe maiki azungumze. Hao watu wanaokuja kuwadai hawa wenye vitambulisho ni nani amewatuma? Umewatuma wewe au wamejituma wenyewe?
Mheshimiwa Rais, kama maagizo yako ulituagiza tuwape wajasiriamali vitambulisho, tulitekeleza, na hakuna mtu ambaye mimi namtuma ama najituma yeye, na kama yupo mimi namshughulikia.
Nani anayekuja kukusanya hela hapa? Mumtaje jina. Nani? Sape Pesha. Huyo Pesha unamjua? Yuko wapi huyo Pesha? Yuko wapi huyo Pesha? Njoo hapa Pesha. Njoo hapa tumalizane hapa hapa. Haya, njoo hapa Pesha. Kwa nini unawadai watu wenye vitambulisho?
Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, mimi ninachozungumza ni kwamba sisi ofisini kwetu kuna utawala tofauti. Mimi naagizwa na idara yangu ya mapato. Wanapokuja kwangu wanasema kwenye mapato yako,
Ulishatoza hela ngapi hapa?
mapato yanazidi milioni 1.
Ulizowatoza hawa watu?
Wanalipa benki, mimi sitozi hela. Nalipa,
Nauliza hawa wenye vitambulisho umeshawadai zaidi ya milioni 1, si ndio?
mimi sijawatoa wa vitambulisho.
Ulitoa watu gani?
Kuna baadhi waliopata vitambulisho, kuna ambao wana vitambulisho.
RPC. Yuko wapi RPC? Hebu mchukue huyu akalale lock up kwanza, alafu ajifunze namna ya kukaa na nani.
Asante.
Haya, mchukue.
Asante.
Akaeleze hizo fedha. Unasikia RPC? Nataka aeleze hizo fedha alizokusanya kwa watu walio na vitambulisho. Alafu mkurugenzi, nataka ufuatilie hizi fedha zilizotolewa kwa wananchi wenye vitambulisho, muwarudishie pesa zao. Ninarudia tena, na hii narudia kwa viongozi wote ndani ya serikali, wale wananchi wenye vitambulisho waliovaa kitambulisho hatakiwi kuombwa hela yoyote, wameshalipia mwaka mzima. Hawezi akalipa 20,000 halafu tena unakwenda unamuomba mara mbili. Ule ni wizi.